Refresh.
But also, as you know, it's Thursday kwenye Refresh Wasafi TV and we throw all the way back mpaka kwa mkongwe kwenye muziki huu wa Bongo Flava. Namzungumzia Mwinjuma Muumini ambaye amestep in leo kwenye Refresh Wasafi TV for the very first time, na kitu cha kwanza ambacho amekizungumzia ni kuhusiana na wasanii wengi wa kongwe kutokuchukulia serious mitandao ya kijamii, tofauti na wasanii sasa hivi vile tunaona wako active on Instagram, on social media zote, nazungumzia Instagram, Facebook, Twitter, YouTube. Tofauti na wasanii kidogo wa zamani, probably inaweza ikawa ni kwa sababu ya zamani hizo mitandao ya kijamii haikuwa na nguvu kiasi hicho kama sasa hivi, but here we have Mwinjuma akizungumza kwa upande wake kuhusiana na issue hii.
Kiukweli ni kila kitu na wakati. Lakini mimi nilikuwa na wakati wangu na bado niko katika wakati, kwa sababu huko nyuma nilifanya hivyo vitu vya kijamii na bado naendelea kufanya, lakini unajua hata unachokifanya sio mpaka dunia ijue. Unaweza kufanya kitu cha kivyako vyako tu. Lakini kiukweli ukiona labda hata mimi sipatikani katika mtandao, ujue labda simu imekorofisha mara moja, lakini siwezi kuchukua miezi miwili au mitatu kabla sipo hewani. Kwa hiyo sasa ukinitafuta Prince Muumini utanipata kwenye Instagram, kwenye WhatsApp, kwenye FB, kwenye Twitter nimo.
Lakini also we want to know one thing, inasemekana kwamba wasanii wengi hampendi kuambiana ukweli, yani unafiki umejaa sana na umetawala kwenye entertainment industry yetu. Hamna ile tabia ya kuambiana ukweli, na probably mwingine akiambia ukweli hapendi. I want to know wewe una wito gani kwa wasanii wa kongwe ambao kwa sasa hivi hawapo kwenye mainstream, though nyimbo zao zinapigwa vizuri, lakini still kama kwa sasa hivi industry inavyoenda kama vile hawaendani nayo kihivyo. Talk to me.
Ukweli ndio kila kitu. Mimi binafsi ni mkweli, na hata leo kuna mtu nimekutana naye hapa akaniambia, Muumini unafunguka sana. Kuna radio fulani ulikuwa unahojiwa Muumini vile vitu, naambia mimi napenda ukweli. Tukiongea ukweli inasaidia. Hata nchi yetu ya Tanzania mfano, kuna watu wengi sana ambao wameathirika na maradhi ya kisasa na ndugu zetu wengi tumeshawazika, lakini hakuna hata siku moja ambayo kuna mtu kasema kwamba mtu fulani amekufa na ukimwi. Ina maana Tanzania ukimwi hakuna. Kwa maana hatutaki kuzungumza kwamba mtu akifa na ukimwi, lakini tunasema bwana ana TB, shinikizo la damu, yule amekufa sijui na malaria ya sugu, kitu kama hicho. Kwa hiyo huu kutokuwa na ukweli unasababisha mpaka janga hili litachukua muda mrefu kuondoka Tanzania. Lakini wenzetu wa Uganda, mimi nimejifunza Uganda mwaka 80, mwaka 97, 98 nilikuwa Uganda. Ukiona mtu amekufa basi ugonjwa ni huo, Entebbe, Jinja, wapi. Kwa hiyo Uganda huwezi kumkuta mtu anakwenda pekupeku. Lazima mwanamke atakwambia umvalie mpira. Tofauti na hapa kwetu ambapo watu hawaichukulii ile serious. Kwa hiyo mimi ukweli nauzungumza sana. Hata wenzangu wanaonichukia, akiamua mtu kunichukia kwa sababu ya ukweli wangu, anichukie tu. Lakini nimezungumza, kuna ile imenioji mambo ya ushirikina, nikamwambia kwenye muziki yapo kweli, tunafanyiana fitina, tunafanyiana majungu, na ndio maana fani yetu haipigi hatua. Leo wadogo wanafanya vizuri kwa sababu kwanza na ushirikiano na umoja kama walivyo wenzetu Bongo Movie. Bongo Movie na Bongo Flava wana umoja. Ukikuta labda kuna watu wawili hawaelewani, basi ujue kuna biashara tu hapo inatengenezwa, lakini vita vya moja kwa moja mimi sijaviona.
Refresh.